Baby, vipi sasa?
Vipi yani kuhusu nini? Sijakuelewa.
Mpaka muda huu mimi sijala. Njaa inaniuma. Alafu wewe unatoka hujapika na mimi sijala. Basi anyway, kama hujapika basi naomba hata hela mimi nikanunua hata chips niweze kula. Kwa sababu mimi njaa inaniuma tangu asubuhi hiyo nimeamka naona uko busy na kusemesha unijibu mpaka muda huu mimi sijala. Kwa kama una hata 10,000 naomba basi mimi niweze nikapate chakula kwa sababu mimi siwezi kukaa na njaa. Na wewe ratiba yako kurudi hapa kurudi saa 4 usiku. Sasa mimi muda wote nitavumilia vipi? Na njaa inaniuma.
Hivyo mwanaume una akili kweli? Au unajisikia unachokiongea, eh? Kwani unapokuwa unaniambia maneno yako kama hayo unakuwa unawaza nini? Yaani mwanaume mzima umekaa nyumbani, mimi mwanamke naenda kazini naenda kutafutia hela. Alafu umekaa hapo umejikaza eti naomba hata 10,000 nikanunue chips. Huoni aibu? Eh? Mimi nikutafutie hela, nilipe bili za umeme humu ndani, bili za maji, niweke chakula humu ndani, nikulishe, bado niingie jikoni nikakupikie.
Unajua kabisa mimi nimeachishwa kazi. Na kosa nilofanya ofisini sio la kwangu mimi. Na unajua na nimekuelezea kila kitu. Sasa hivi mimi sina hela, wewe ndo nakutegemea. Sasa kama mimi wewe ndo mke wangu wa kukwambia shida zangu, nikamwambia nani mtu mwingine? Nakwambia shida unanijia juu kwamba sijui mimi najaza choo, mimi nafanya hivyo, unakuwa unanikosea, afu hatuki kuishi hivyo na ndoa. Wewe unajua mimi na tumetoka wapi? Mimi nisikilize. Naomba nipatie hela basi mimi nikale. Mimi njaa inaniuma, naomba nipatie hela mimi nikale.
Niangalie vizuri. Sio vitu vyangu. Alafu kingine mimi nimesoma. Nina elimu baba. Elimu yangu sio kuingia huko jikoni. Ni ofisini. Wewe huko hapa nyumbani uniingizie chochote, kazi kunijazia choo. Kinakushinda nini kupika? Eh? Mimi sio usigeli wako, sawa? Na sijashindwa kuleta usigeli huku ndani. Sijashindwa kabisa. Nimeamua nisilete usigeli kwa sababu wewe upo una kazi ya kunijazia choo, uniingizie chochote humu ndani. Wewe ni kunijazia choo, kurelax, kuamka, kuangalia TV, kulala ndo unachojua.
Anyway,
Sasa nisikilize. Usiwe na muda mrefu wa kuongea, kwa na masikio mapana ya kusikiliza. Naenda kazini, mida yangu ya kurudi unajua. Nikirudi humu ndani nikute chakula. Kule chumbani naomba nikute kumepangwa. Hapa sebuleni nikishika meza nisikute hata ina vumbi. Nisikize nikwambie. Mimi sitaki kuongea mengi sana. Usitaki kunikausha tumbo la uzazi kabisa wewe baba.
sasa hivyo unakuwa unanyanyasa, hivyo unakuwa unanyanyasa. Mimi njaa inaniuma sana, nimwambie nani?
Wewe, hivyo unajua mtu anayenyanyaswa? Unalala hapa ndani, unakula.
Basi, basi, basi.
Pumbavu nini wewe? Utanijua upande wangu wa pili. Karibu.
Dada, dada, dada. Nilikuwa hapo nyuma ya pazia, nimekusikia kila kitu. Hivi dada, kwa nini wewe hivi mwanamke gani usoka chini ukampikia mwanaume wako akapata nguvu ya kukutimizia haja zako? Ndio maana kila siku hapa makasiriko hakuishi. Fyoko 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 fyoko. Huyu mwanaume atimizie haja zangu. Sijui ni mwanaume atakutimizia vipi haja zako aliyakuwa kila siku na kazi kwenda kumlisha vichipsi, umtimizie haja zake hapa, umpikie chakula, unamnyanyasa. Sio vizuri dada. Mwanaume anafanya kama kidege mswala.
Umemaliza? Maana naona leo mmeamka na mimi. Nisiende kazini sasa, mmeanza kunitia nuksi mapema. Yaani hata ofisini sijafika, mnataka kuniharibia siku. Naomba unyamaze punga sesi. Mdogo wangu, maisha ya ndoa huyajui. Maisha ya ndoa unayaonea hapa kwa sababu dada yako mimi ndio nishaolewa, wewe bado hujaolewa. Ukiolewa utajua mimi ninachokimaanisha au utajua kwa nini nayafanya yote haya. Wewe unaenda chooni uende? Unaenda chooni kwa sababu ya nini?
Hapana, sijapenda. Lazima ujue kutofautisha kati ya mbu na kunguni. Wewe unachochanganya mapenzi na kazi kisa umesoma. Yaani kisa wewe umesoma na una elimu na una kipato, basi mwanaume hapa unamfanya anakuwa juu juu muda wote, henju henju. Sio vizuri dada, yaani badilika.
Usinifokee afu kuwa na adabu. Wewe kila siku unaingia chooni na kutoka kwa sababu yangu. Kwa hiyo usinifokee kabisa, usinikoromee. Afu ukishanitibua, yakinipanda yale mashetani yangu yale, unanijua. Mimi nakuchanganya na wewe shemeji yako. Wote mnachanganya mbaraga zenu mnaondoka. Sasa naenda kazini. Nikute umejitia kimbelembele, hela nilizokuachia umempa, ameenda sijui kununua vichipsi au hela nilokuachia wewe utumie wewe kama wewe, umeingia jikoni umepika muda wote. Utanijua upande wangu wa pili.
Hapana bwana, ukweli lazima tuseme, unamnyanyasa kaka wa watu dada.
Mimi ndo nishamaliza hivyo na naondoka kama ifuatavyo.
Ah, sio vizuri kaka watu unampa silesi eh? Ana amani kama ipo South vita mwanzo mwisho.
Niambie mdogo wangu.
Samahani sisteri, brother leo alikuja hapa, alichukua mkate na soda, akasema ukipita sisteri utaclear kila kitu leo.
Unamaanisha mume wangu alikuja hapa akachukua mkate na soda.
Ndio sister.
Alafu akasema mimi nikipita nita clear.
Eh,
Ah, okay. Shingapi?
ilikuwa kama 2500 vile.
Haya sawa, usijali. Naingia ndani nitamtuma mdogo wangu Punga Sese yule atakuletea. Ila next time akija hapa akitaka chochote, mwambie anipigie mimi simu kwanza, alafu ndo umpe. Unanielewa?
Sawa.
Next time akichukua kitu alafu mimi hujaongea na mimi, Sijapigiwa simu, hiyo bili itakuwa mimi hainihusu. Mtamalizana wenyewe.
Sawa sister, hamna shida, nimekuelewa.
Hivi mwanaume unanitafuta nini lakini eti? Eh? Maanake nimetoka kazini mtoto watu hata mguu sijautia ndani. Na dako pale dukani. Oh, dada, mumeo kaja hapa kachukua kitu hiki na hiki umeniwekea madeni. Aya, mimi nilikutuma ukachukua hiyo soda na mkate. Nilikutuma? Eh?
Lakini si unaondoka, lakini nimekwambia kwa mimi njaa inaniuma.
Na hiyo yote inasababishwa na wewe dada.
Subiri.
Hivi kama ungempikia mumeo, angeenda kukopa kwa madukani. Wewe ndio unasababisha hivi vitu vyote. Yaani kaka watu muda wote hapa hana amani. Kama ipo South vita mwanzo mwisho. Monile tujionile vita.
Pungasese. Ah, hebu subiri, msitaki kunipanda kichwani kabisa.
Sio nikupande kichwani.
Pungasese. Naomba unyamaze.
Shemeji wewe umekuja juzi, lakini unaona kinachoendelea huko ndani. Yaani mimi kazini imetokea emergency. Kuna mtu kampiga tukio kazini, kesi imesakiziwa mimi na anajua. Sasa hivi sina hela. Akili ndo anafanya kazi mwenzangu, tunasaidizana kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi, mbona ndani tulikuwa tunachanga, tunapika, tunafanya hivi vitu vinakaa ndani. Sasa hivi hela mimi sina, kwa hiyo namtegemea yeye kwa asilimia kubwa, lakini sio kama nimemtegemea yeye nimebweteka. Mimi bado na apply makazi sehemu nyingine, lakini mambo yenyewe ndo kama haya. Jana asubuhi hapa naondoka, naambia mimi njaa inaniuma, anajibu shombo. Umesikia mwenyewe nimetoka hapa na usiku kuongea na nini, kwa nasikia tu mnabwatuka. Narudi mimi sasa mpaka inafika saa ngapi hivi?
Hebu kwanza usinipige kelele. Unitegemee mimi mamako mzazi, nimekuzaa mimi. Mimi mwenyewe nahitaji kulelewa, mimi mtoto wa kike hata kama ninafanya kazi, mimi mwenyewe nahitaji huduma kutoka kwa mume wangu. Wewe umekaa tu hapo umebweteka, alafu na wewe Pungasese. Nishakwambia, nikiona ongea na shemeji yako koma kuingilia. Dada, subiri ndoa yako, koma kuingilia ndoa za watu wengine, subiri ya kwako ndio utaelewa mimi ninachokipitia. Maki muda wote, yani mdomo juu juu, wewe ndoa unaijua wewe, eh? Wewe si uko tu hapa kwa dadako, unaelewa nini kuhusu ndoa? Sasa nisikilize.
Ngoja kwanza, unamuona nini? Wenzako anauliza utampata lini? Sasa mimi nakwambia mimi nipo hapa, nipo hapa nakwambia nimeweka kwenye sofa. Huyu mwanaume unachomfanyia huyu atakuja kupata wa kumstiri, atakuja kupata wa kumpa stara, wa kumpenda, wa kujua kumpa mahaba, wa kumpetipeti nakwambia. Lakini sio hivyo unavyomfanyia wewe. Unafanya mambo meusi kaka watu dada. Dada Kidawa, badilika. Badilika mwenzangu aka.
Unajikuta kungwi mwenyewe, eh? Kungwi kalete huo kungwi kwenye ndoa yako, sio kwenye ndoa za wengine. Koma. Alafu siku nyingine nitakosha mabao ya mdomo, usinitibue kabisa, usinichanganye. Alafu na wewe ndio unakuwa unampa kiburi huyu. Inavyoelekea mimi ninavyoenda kazini huwa mnaniweka kikao hapa. Ndio maana nikiongea sasa hivi mnanijia juu wote, mnataka mnipande kichwani. Mimi ndio nawafanya kila siku mnaenda chooni alafu mnataka mnipande kichwani. Sasa nisikilize. Huo upumbavu uliofanya leo, naomba leo iwe alfa na omega. Si unanielewa?
Mke wangu, samahani nimekosea. Nisamehe. Lakini unajua chanzo, unalalamika kila siku chumbani. Mambo mengine mpaka ataongea niongee shemeji asikie. Unalalamika kila siku sababu sipati virutubisho. Yaani mimi nashindia machipsi na wewe ni shahidi. Okay, anyway, nimekosea mke wangu. Haitojirudia tena, naomba unisamehe. Nimekosea.
So niambie tu naomba unisamehe ili mradi aishe hapa. Ah ah. Namaanisha, yani ongea naomba unisamehe ameisha, yani maanisha kwamba hichi kitu hakitojirudia tena.
Mbele ya shemeji hapa. Shemeji, nimemkosea mke wangu. Mke wangu naomba unisamehe, sitarudia tena.
Naomba ninachokiongea kifuatwe. Neno langu ni sheria. Nimemaliza. Alafu niko chumbani, wala mtu aniamshe. Sogea bwana.
Watakubebea juu juu huyu nakwambia. Wewe jifanye hivyo una enjoy tunaenjuka. Watakubebea huyu mwanaume. Mwanaume anamfanya kama kitambala cha deki. Mwanaume anamuendesha endesha hivyo. Umemfanya kaka watu kama kidege mswala juu juu muda wote, kitu gani? Shem lake. Pole bwana, lakini vumilia, utafute kazi na ujipachike hata kwenye mazege. Hii shida ikutoke. Atakuja kukuua udade yangu.
Mwangalia alivyolegea. Hizo nguo unafua kuanzia saa ngapi? Eh? Nakuuliza kuanzia saa ngapi unafua? Nguo toka asubuhi unazishikashika, umelegea mtoto, umelegea. Wewe ni mtoto wa kiume, jikaze. Kazi hufanyi. Kutafuta hela sasa hivi hujui. Yaani kazi ya kunitia hasara tu kila siku kunilia humu ndani vyakula vyangu unanimalizia. Hujui napataje hela, hujui natafutaje. Nguo pia zikushinde.
Shoga yangu.
Wewe mjikaze.
Shoga yangu, kwani kama unamzalisha shemeji hapa? Majirani wote wanatusikiliza huko ndani. Shoga yangu sio vizuri, lakini usimfanyie hivyo mwenzio shoga yangu.
Feti, Feti, Feti. Feti, njoo taratibu. Naomba ufuate kilichokuleta. Umenifuata mimi shoga yako, umemfuata huyu gumegume ulomshinda mtume. Si umenifuata mimi? Eh? Sasa haya mengine yanakuhusu nini? Nisikize nikwambie dada. Uyaonayo hapa, uyakutayo hapa, yaache hapa hapa. Hayakuhusu, fuata kilichokuleta. Usitake kunitibua saa hizi.
Mimi nimekwambia shoga yangu unanidhalilisha.
Wewe, afu usijitie jeuri wakati naongea. Usijifanye umemwona shoga yangu unajitilisha huruma huruma kwamba unaonewa.
Sasa wewe mimi unataka niongee kitu gani mama?
Umeanza kuwa na kibezi sasa hivi unanijibu. Wewe usitaki kunipanda kichwani. Yaani sheria niliweka hamna cha mchana utakula cha usiku. Sasa hivi unakoelekea hata hicho cha usiku utakikosa. Sasa naingia ndani. Tulia feti. Naingia ndani. Nikitoka nikute hizi nguo hapa zote zimeisha.
Sawa.
Twende bwana na wewe ukapike kilichokuleta twende.
Baba shoga yangu, wenzako wanasubiri, wanatafuta ndoa, wewe unaichezea. Haya.
Mmeua. Mimi nafurahi sana. Furahi sana.
Pazuri eh?
Sana. Pazuri sana.
Najua magumu unayopitia, ndio maana nikaamua tuje hapa.
Yaani kusema kweli yani hapa. Hivi unaweza kuamini kwamba leo ni siku ya pili sijala ndo nakula hapa.
We.
Siku ya pili sijala ndo nakula. Yaani chakula mimi ndo nakiingia tumboni leo. Yaani mimi nashindia maji tu nyumbani.
Ndio maana ulikuwa umechoka. Hivi unajua nakutesa wakati wewe ni handsome sana.
Changamoto. Yaani mimi napitia changamoto mpaka Mungu bana.
Basi usijali, upo na mimi, mambo yote yataenda sawa. Umesikia mpenzi?
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu
Sahau bwana yamepita.
kweli.
Au unanipenda? Unanipenda? Haya, enjoy. Au nikulishe bana, ngoja nikulishe. Nakulisha.
Naomba nipige simu.
Usikii joto.
Ndio kusikia.
Haya, enjoy. Naomba usahau kila kitu.
Kweli.
Yaani usahau kila kitu.
Okay.
Niahidi.
Kwa ajili yako kila kitu nasahau.
Unaniongopea wewe.
Kweli?
Kweli unanipenda?
Kweli.
Sasa mwanaume atakuwa ameenda wapi jamani? Simu zangu hapokei toka wiki ya pili jamani. Message ana hajibu, anani blue tick. Au atakuwa amepata ajali. Simwombe mabaya. Hana kazi kweli, lakini sio kwamba simpendi mwanaume wangu.
Mji mzito huu, mji mzito. Kweli mwanamke mshenzi mshenzinyi, mwanamke mpumbavu mpumbavunyi wataharibu ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Nimemwona Shem. Unamtafuta wiki mbili sasa hivi haonekani, nimemwona. Kashapata mtu wa kumpetipeti mjini hapa, wa kumfungia, wa kumpa mahaba. Wewe ulikuwa unamwona nini? Wenzako walikuwa wanauliza watampata lini?
Punga sese, sijakusikia.
Unauliza unalotwitwi.
Umemwona wapi? Manake wiki ya pili mdogo wangu simu zangu hashiki, message hajibu kama unavyoona hapa nimetoka kumpigia muda si mrefu. Hashiki simu.
Utajua hujui kama maharage mpaka ukiongea cha makande. Wewe ulikuwa unamnyanyasa mwanaume wako. Wewe ulikuwa unamnyanyasa mwanaume wako, eh? Umpikii, umfulii, umpi mahaba, kutwa kumsema kuweka midomoni mama mtoto wa mwanamke mwenzio. Kitu gani sasa nimemkuta
Punga sese mdogo wangu, sio wakati wa kusemana, sio wakati wa kulaumiana. Wewe ni mdogo wangu, unatakiwa upande wangu mimi dada yako. Sasa ukianza kunisema hapo tunatafuta solution au unataka kuendelea kunitia stress tu?
Nilikuwa nakuelekeza kila siku hapa, kilomolomo kilikuwa kikuishi kila siku. Ah, niache bwana, wewe hii ndoa, sio kitu gani? Sio. Ah, sasa kimekukuta. Kimekulamba dada, mwanaume wiki mbili haonekani. Endelea kulingalinga weza kwa namtaka.
Sawa, nimekosea. Umemwona wapi mdogo wangu?
Hapo nyuma. Hata sio mbali, tutoke hapa mguu moto mguu jivu nikupeleke mpaka pale alipokuwa kwa mwanamke wake.
Mzima kabisa, kwa hana tatizo. Simu zangu anafanya makusudi apokee message ajibu.
Yaani ana raha vipi? Yaani ana raha, nimemkuta anatoka chooni kabebwa mgongoni nakwambia.
Wewe
Anaimbiwa nyimbo tu, anaimbiwa taarabu. Anatamba mwanaume wako. Tena kaanza kunenepa. Sio wewe ulikuwa unamnyanyapaa, unamnyanyasa nakwambia alikondeana mabega kwa juu juu kama makamba za kuanikia nguo. Hey, raha tu.
sasa Punga sasa, mbona kama unanchamba mdogo wangu eh?
Ah, utajua mwenyewe. Yaani kazi kwako hapo. Utajua mwenyewe, utajua hujui. Twende bwana, nilikuwa nakwambia kila siku.
Naomba basi nipeleke.
Nikupeleke twende, ndio inuke hapo twende ukashuhudie.
Twende tu.
Twende harakisha.
Nimesahau tena na kaka.
Chap chapu.
Unataka mtoe bila nguo?
Twende dada. Hawa hapa. Mambo live, mambo yapo live. Unaona? Mume wako si huyu hapa. Si huyu hapa. Wewe mwanamke unapenda vilivyong'aa, tafuta naye wako ving'alishe.
Subiri kwanza mdogo wangu. Tena naomba ukae kimya. Yaani kaa kimya kama umeweka maji mdomoni. Unanielewa? Feti. Feti shoga yangu wewe kunifanyia hivyo.
Usiongee mkae huko sasa.
Feti. Alafu ulipo una haya unamzia Feti.
Usi udugu wako.